Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya wenzetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia tabia kama mfano wa choyo, tabia ambayo ni mtu haoni kitu isipokuwa kile ambacho mwenzake ameshakiona, yeye ndio nafsi yake itakikodolea macho kitu hicho. Tabia hii ni katika tabia ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameikataza. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu, pia ipo riwaya iliyopokelewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yakhtub ahadukum ala khitbatu akhihi, asipose mmoja wenu juu ya posa ya mwenzake. Yani wewe ukishajua fulani amemposa mtu fulani, basi isiwe sasa macho yako yakodolea pale alipoposa mwenzako na wewe ukenda hapo hapo, hilo limekatazwa. Wala yabiu ala bei akhi, wala mtu asinunue juu ya kile alichokinunua mwenzako, hata yadhana lahu, mpaka awe amemwambia, amempa ruhusa ya kufanya jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, ni tabia mbaya kujua mwenzako ameshakwenda kupeleka posa kwa mwanamke fulani, kisha ndiyo nafsi yako sasa ikaanza kumtamani mwanamke yule, na wewe ukenda ukaanza tashwishi zako. Ni katika tabia mbaya, ukawa umeshajua mwenzako ameiona gari fulani, nyumba fulani, kitu fulani, akakitaka, akaenda kabisa, ameshamaliza mazungumzo, kisha wewe ukenda ukatia mguu kwa juu kwamba yule kama atakupa milioni 2 mimi nitakupa 3, yule kama atakupa 20 mimi nitanunua kwa 25. Haya ni makosa, haya ni makatazo ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameyakataza, isipokuwa yule aliyekwenda kuposa, yule aliyekwenda kuzungumza biashara ya kile kitu anachokitaka kukinunua, yeye mwenyewe akakuruhusu kwamba bwana, mimi pale naona kama bei niliyoambiwa au katika ile posa mambo niliyoambiwa mahari mimi siyawezi, jaribu na wewe bahati yako. Hapo sawa, unaweza ukafanya, lakini usifanye jambo hili juu ya mwenzako, itakuwa unaenda kinyume na maamrisho ya Uislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kinaa katika nafsi zetu, na pale tunapowaona wenzetu wameposa au kutaka kununua kitu, basi Allah subhanahu wa ta'ala asitutie matamanio ya kutamani vile ambavyo wamevitamani wenzetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.